Serikali imetuletea mbegu, sasa hivi tuna tani 307. Tani 307 tumezigawanya katika halmashauri kama ifuatavyo. Ikungi tuna tani 65.5, Manispaa tani 17, Iramba tani 85, Singida DC tani 35, Mkalama 37, Itigi 30, Manyoni 38. Sasa tumezoea mbegu zinaletwa halmashauri, mmeziweka hapo, msimu umeisha, serikali inadai pesa yake, unasema kwani sisi mbona hatujazigawa hizi mbegu? Nimewaita leo niwaambie jambo hilo tulishalizika siku nyingi. Sasa hivi mbegu tumepewa, tunatakiwa tutoke maofisini kwa umoja wetu kama tulivyofanya kwenye uandikishaji, twende kwa wananchi kwanza tukawahamasishe, lakini twende tukawapelekee mbegu. Hii mbegu inauzwa 10,000 tu na ni mbegu chotara ambayo wanahitaji wananchi kila siku. Kwa hiyo hii commitment tuliyoweka sisi za serikali, na leo tukapata mbegu, malori yote yanaingia kuanzia leo, sitegemei kaniangusha. Kwa hiyo leo tumekutana hapa kuambiana kwanza mbegu ipo, na serikali imesema kama tumeitawanya hii mbegu imeonekana haitoshi, iko tayari kutuongezea mbegu nyingine. Hii mbegu inauzwa 10,000. Kule kwenye mashamba yetu wakulima wana pesa, wanatakiwa walipe sasa, hela itunzwe halmashauri irudi asa. Mkulima hana pesa, serikali imetoa option apewe mbegu wakati wa mavuno aweze kulipa. Kwa hiyo hakuna namna yoyote mkulima atashindwa kufanya nini? Kupata mbegu. Na hii jukumu kubwa tuliopewa na serikali lazima wote tulitimize. Sasa mimi kwa upande wangu nikasema hatua ya kwanza nitakabidhi mbegu kwenye halmashauri. Nitamkabidhi mkurugenzi, yeye ndiyo mwangalizi wa mambo yote haya. Ataenda na watu wake kule chini kugawa kwa utaratibu aidha cash au ataenda kuwapa kwa mkopo na kuwajua ni watu gani hawa ili waweze kuja kulipa pesa ya serikali. Amewaachia pesa hii haijalipwa, ni halmashauri husika ndio italipa hiyo pesa ya serikali. Manake hii ni taasisi ya serikali na tunaenda kuwahudumia wakulima wetu. Na sidhani kama yupo mkulima makini akashindwa kulipia mbegu yake kwa 10,000 au akashindwa kulipia mbegu yake kwa hilo shamba kubwa aliyokuwa nalo ambayo atahitaji zaidi ya 10,000. Kwa hiyo nikasema kabla tujaingia kwenye makubaliano ya maandishi, nililete kwenu tujadiliane namna bora, lakini tunaishukuru sana serikali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, baada tu ya kuomba juzi, tumeomba juzi, leo malori yanaingia hapa ya mbegu. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Kwa hiyo lazima na sisi tumeonyeshwa hii kasi ya namna hii, na sisi kule kwenye mashamba twende tukaonyeshe kasi. Ninayo imani mkoani RS tukijitoa kama tulivyojitoa zoezi lililopita, ndani ya wilaya tukijitoa, madisi, wakurugenzi, wakuu wa idara, kila mtu akaenda kwenye kata yake, tukaenda kuwahatamia wale maafisa wetu wa ugani, watendaji wa kata wakaingia site. Yani muda huu ni muda wa kilimo, basi tunaweza tukafikia malengo, na itakukosti nothing kama wewe kiongozi ukalima hata ekari yako moja, ili wananchi waje wajifunze, waone mbolea, waone mbegu bora inavyofanya vizuri. Na kama tutakubaliana hapa sisi mkoani, wilayani, kule kwenye kata, watendaji, maafisa tarafa wetu, kila mtu hata na kishamba chake cha ekari moja tayari ni shamba darasa linalotosha. Kwa hiyo shime, mimi niseme viongozi wote tuko humu ndani, lile jambo ambalo tunahamasisha wananchi wetu kama vile tunakwenda kupiga kura, na sisi tunapigaga kura. Sasa twende na sisi tukalime, tusiwe tunaenda kuimba wimbo wa kilimo wakati sisi wenyewe hatulimi. Lakini mbegu hii itafika, na tumesema kila eneo kulingana na idadi ya mbegu yake atafikishiwa katika halmashauri yake, wala haitakuja hapa. Tumewaelekeza wenzetu idara ya kilimo mkoa wawasiliane na idara ya kilimo kila halmashauri kujua ni ghala gani ambalo ni zuri kwa ajili ya kuhifadhi hizi mbegu. Na hizi mbegu tumeelekezwa na wataalamu zinatakiwa zisikae sana kwenye ghala. Kwa hiyo tuzisukume kwa wakulima, na hali ya hewa bado ni nzuri, tuendelee kuzipanda kuhakikisha kwamba tunavuna na alizeti ile ni nzuri kweli kweli. Kama wakulima watailima vizuri, basi naamini tutaandika historia. Twende tukapeleke hizi mbegu ndani ya muda huu, ndani ya wiki hii mbegu zote ziwe zimewafikia wakulima. Lakini hamasa kwenye vyombo vya habari, redio, television, waheshimiwa, mikutano ya hadhara, nendeni kwenye kata, nendeni kwenye vijiji, nendeni kwenye tarafa, nendeni mkaitangaze hii mbegu, nendeni mkatangaze hii baraka iliyokuja kwa wakulima wetu. Tukifanya hivi kama tulivyofanya mazoezi mengine, tutafanikiwa. Na mimi ni waahidi, sisi mkoani tutashuka kuunga mkono, tutashirikiana wote kuhakikisha kwamba tunaenda kuhamasisha wakulima wetu waweze kulima vizuri. Lakini na sisi wenyewe Mashamba wengi mimi najua mnalima, wale ambao hawajaanza tunataka tuone, ili hata unapohamasisha tuhamasishe tunaoongoza kwa vitendo.